Hujambo mtazamaji na karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania, ikiwa leo Oktoba 10, 2021 ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania. Awali ya yote ni kusihi sana usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Mkononi mwangu nimekamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia nina gazeti la Mzalendo na nina gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, nina gazeti la Jamvi la Habari, lakini pia nina gazeti la Mwananchi, bila kusahau gazeti la Sport Extra, gazeti la michezo. Na moja kwa moja tuanze kuangazia udukuzi wa vichwa vya magazeti kwa kuanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake wa mbele hapa limeandika watumia vitabu kusafirisha unga. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 3. Polepole yavuliwa uongozi kamati ya kudumu ya bunge. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Lulu mpya katika ufugaji wa samaki na kilimo cha mboga. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Mpango alitaka shirika la posta kujitathmini. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 2. Lakini pia kuna habari imeandikwa mbunge ampongeza Samia bajeti barabara. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 3. Makamba ateta na balozi wa Marekani. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 3. Lakini pia kuna habari inaendelea katika ukurasa namba 8 ikiwa imeandikwa usiri sumu kwa ustawi wa ndoa. Pata nakala yako kabisa mapema ili uweze kusoma kwa uzuri na kwa undani zaidi. Lakini nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kamata gazeti la Mzalendo likiwa limeandika Ndugai amhamisha Polepole kamati ya bunge, Umi yapiga stop ukusanyaji mapato ya maegesho kielektroniki. Habari hii inaipata katika ukurasa namba 18. Dr. Mpango awapa posta mbinu za kibiashara kidigitali. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini pia kuna habari inasema Dr. Mwinyi atenga bilioni 70 kuwabeba wajasiriamali Zanzibar. Habari hii utaipata katika gazeti la Mzalendo. Tuzo ya Nobel kwa Profesa Mtanzania yaibua magwiji wa fasihi na diaspora. Hizi habari zote zimeandikwa katika gazeti la Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Lakini pia na gazeti la Mwana Sport ikiwa limeandika Sako Mayele mwendo wa pasi tu, Banda Makambo nao ndani kweli, Taifa Stars fanyeni kweli. Hizi habari zote zinapatikana katika gazeti la Mwana Sport. Juma alainishiwa kazi Jangwani, amtaja Moloko na Mwamnyeto. Tumebeba tena hiyo, ikiwa hapa imeonyesha Twiga Stars, Taifa Stars, timu ya wanawake wakiwa wamebeba kombe la COSAFA. Lakini pia kuna habari hapa ukurasa mbele ilikuwa imeandika Gomez Yanga subirini ngoni, ashangazwa na hofu ya mashabiki Simba. Likiwa limeandika gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Jamvi la Habari likiwa limeandika macho na masikio Dodoma leo, Rais Samia kuzindua kampeni ya maendeleo ya ustawi wa taifa na mapambano ya uviko 19. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Tumeshuhudia mageuzi makubwa ya shirika la Posta, Dr. Mpango. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Spika afanya mabadiliko madogo kamati za bunge. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5 katika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako mapema kabisa uliweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari na kamata gazeti la Mwananchi likiwa limeandika serikali yasitisha ada ya maegesho ya kielektroniki, daa yaongoza kwa wagonjwa wa akili. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Dr. Sengati afunguka kutemwa Shinyanga. Milija lakiri za plastiki marufuku. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 6. Didi Stone binti wa Kofi anayebamba. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 11. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa sababu za tajwa, mbinu za kutambua kama umeathirika, madaktari watoa takwimu, Milembe walaumu wananchi. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Sport Extra, gazeti la michezo, huku likiwa limeandika Mayele aichambua Simba, awataja Onyango na Wawa awapa onyo. Wakielekea Botswana. Simba ya muacha kocha da wakielekea Botswana, sababu yatajwa, Hitimana aanza kazi rasmi. Twiga Stars mabingwa COSAFA. Ikiwa leo hii, ikiwa jana Twiga Stars wameibuka kwa ushindi wa bao 1 huko nchini South Africa. Nabi yatenga siku 9 za mauaji. Msuva wa Tanzania tuombeeni Benini waingia mchecheto. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Sport Extra ni uhondo tu. Kibu Dennis apewa jukumu zito Simba. Habari hii inapatikana katika gazeti la Sport Extra. Mpaka hapo mtazamaji, nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Nikusisa naendelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Asante.